Na tukiachana na hayo ni kwamba wahudumu wa matatu katika kaunti ya Nakuru huenda wakapata afueni iwapo gavana Lee Kinyanjui ataidhinisha mswada uliopitishwa hapo jana na bunge la kaunti hiyo kuruhusu magari ya uchukuzi wa umma katikati mwa mji. Mswada huo umeidhinishwa angalau ama kuruhusu magari mawili wakati mmoja jijini baada ya magari haya kuondolewa kama njia mojawapo ya kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Na sasa tunaungana na mwanahabari wetu katika kaunti hiyo ya Nakuru, Evans Asiba. Asiba, imepokelewa vipi taarifa hii kwanza kabisa, na ni vipi ambavyo wananchi watasaidika? Na je, unaona kwamba haitakuwa ni yenye kurudisha nyuma zile hatua zimepigwa za kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa korona, ikizingatiwa kwamba Nakuru inapanda katika idadi ya maambukizi?
Naam, Hassan, uliyosema ni hakika kwamba siku ya Jumatano kulikuwa na hatua hiyo ambayo bunge la hapa Nakuru liliweza tu kuidhinisha sheria hiyo ikimtaka gavana Lee Kinyanjui kuweza kuitekeleza, kuitia sahihi ili wale wahudumu wa matatu waweze kurejea katikati mwa mji wa Nakuru. Lakini haya maswali yote nitaweza kuyalenga kwa wale wanaohusika moja kwa moja. Tuambie pengine hali vipi, na tukianza tuna ni yule aliye mwakilishi bunge wa eneo bunge, samahani, si bunge, samahani, wadi ya Menengai Mashariki, akiweze tu kutuambia pengine sheria hiyo ni vipi wanajua kwamba itatekelezwa na iwapo haitatekelezwa ni hatua zipi watazichukua. Ukianza kwa kujitaja, tuambie pengine, tunajua kwamba siku ya Jumatano mliweza kupitisha sheria hiyo, hali vipi?
Kwa majina naitwa Jeff Mwangi, mwakilishi wodi wa wodi ya Menengai, na siku ya Jumatano tuliweza kupitisha mswada wa kuhusu mambo ya matatu, ambapo tuliweza kunena ya kwamba ama kujadiliana ya kwamba tumekubali ili kupunguza uhasama ambao umekuwa kati ya serikali na watu ya matatu, wakubalie matatu mbili mbili kwa kila sako ziweze kuingia katika stage zao za mji, na pia tukawaambia tukanena ya kwamba lazima wafuatie sheria ambazo tumeziweka, ya kwamba lazima waweke kanuni mbalimbali zile ambazo zimewekwa katika mambo ya COVID-19, na pia tukawaambia ya kwamba lazima wafuatilie zile mienendo ambayo tumezipanga za kuwa kila gari mbili zitakuwa zikiingia kwa mji kwa kila sako, ili tusije tukaleta msongamano. Hili jambo tunataka kulisema ni jambo la short term, ili the long term ambazo inataka kufanyiwa na gavana wetu ili kuleta the flow nzuri katika mji wetu wa Nakuru iendelee. Kwa hivyo kile tunaomba kwa wakati huu ni ya kwamba watekeleze ile sheria ambayo tuliweza kuipitisha siku hiyo, nao hawa watu ambao wanaongoza sako za matatu waweze kutekeleza hilo jambo na ili warudishe biashara yao kwa vile wamesononeka sana.
Pengine tu iwapo haitatekelezwa hatua ni zipi nyika, pengine wadi, niseme tu kwamba bunge la hapa Nakuru?
Sisi kama wajumbe tukishapitisha tunagojea gavana wetu Lee Kinyanjui aweze kupitisha hiyo, na kama hata lipitisha, sisi hatuna lingine, kwa vile huo mswada huwezi rudishwa tena kwa bunge. Kile tunangojea tu ni kuona ya kwamba hatuwezi taka kuona uhasama ukiendelea kati ya watu ya matatu. Tungetaka kuona ile kazi ikifanyika na flow nzuri katika mji wetu wa Nakuru. Hiyo ndio jambo ambalo tungelitaka liweze kutekelezwa.
Hassan, kwa dakika tu sekunde za kuhesabu, mwenyekiti wa matatu hapa mjini Nakuru, pengine tuambie hatua hii ina maana gani kwenu, umuhimu wake?
Hatua hii iko na manufaa kubwa sana kwetu kama washikadau wa matatu, na tumefurahia, na sisi tuko tayari kufuata sheria zote za COVID-19 na pia kufuata sheria ya kuweka magari yetu magari mawili kwa kila stage. Kwa hivyo sisi tuko tayari wakati wowote turudi kwa kasi yetu.
Najua kwamba jana mliweza kupiga, niseme kwamba dawa ile kaa ile kwa katika lugha ya Kiingereza fumigation, stendi zenu tofauti tofauti, matarajio ni yapi?
Matarajio yetu ni kuiandaa, sababu sasa wakati bunge yetu ya kaunti wakati ilipitisha hiyo msaada, si tulijua sababu ndio ile bunge kuu ya kaunti imeamua na imepitisha. Kwa hivyo sasa sisi ni kuiandaa kurudi kwa kazi, na ndio liona tukipiga dawa maofisi yetu, watu wetu wako tayari kuweza kuanza kazi.
Haya Hassan, mliosikia hao wawili, akiwa mmoja ni yule niseme kwamba mwakilishi wadi ya Menengai akitupatia tu kutufafanulia hatua hiyo, pamoja na huyo ambaye ni mwenyekiti wa matatu katika mji huu wa Nakuru Bwana Steven Muli akituambia hali ilivyo na hatua zitakazochukuliwa kufikia sasa. Pengine tu ni swala ambalo tutaweka macho na kuona iwapo gavana Lee Kinyanjui ataweza kuitekeleza, iwapo hatatekeleza, ni swala ambalo tutazungumzia kwa muda. Swala kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako studio, langu jina Evans Asiba.